بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Endelea darsa yetu ya Riyadhus Salihin katika mlango unaozungumzia babu tahrimi dhulmi wal amri biraddi almadhalim. Mlango unazungumzia uharamu wa dhulma na maamrisho ya sheria ya kuwa sisi turejeshe dhulma na haki za watu. وعن أبي أمامة إياس ابن ثعلبة الحارثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abi Umama, man iqtata haqqa mri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar, mtu yeyote atakayemega akachukua haki ya Muislamu kwa kiapo chake, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, huyo Mwenyezi Mungu amemwajibishia hasa kumtia motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na amemharamishia, ni haramu hasa mtu huyo kuingia peponi. Faqala rajulun, masahaba akashtuka, mtu mmoja akasema, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata kama hicho kitu alichokichukua ni kitu kidogo alichojimegea. Faqala wa in qadiban min arak, hata kama ni mswaki wa arak au kikoche cha mswaki cha arak. Rawahu Muslim. Wanazuoni katika kuichambua hadithi hii walikuwa wanahitaji wengine katika maeneo ya viapo, wanaita al-yamin al-ghamus, na ni kiapo cha dhulma anachokifanya mtu katika mazingira ya kuchukua haki ya mtu, na hasa hasa watu wanapokuwa mahakamani. Kwa hiyo mtu anaapa kuwa hichi kitu ni chake, au anatoa ushahidi kuapa kuwa hichi kitu ni cha mtu huyu, wakati anajua sasa si chake, pengine kanunuliwa afanye hivi. Wa in kana ya shay, hiyo masahaba wakauliza hata kama hicho kitu alichochukua ni kidogo. Mtume swalla sallam akasema wa in qadiban min arak. Neno qadiban wengine wamefasiri ni ule mswaki wanaotumia wajiti, wengine wamefasiri kuwa ni kikocha cha mswaki. Hata kama ni kikocha cha mswaki mtu kakata ili auze, ukichukua basi haya yaliyotajwa humu ni hatari na yatakupata. Allah tuhifadhi ndani yake. وعن عدي بن عميرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Bwana Adi anasema, man istamalnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqa kana ghululan yati bihi yawm alqiyama, mtu yeyote ambaye tutamtumia sisi tukampa kazi ya kwenda mfano kukusanya zaka, fakatamana, akapewa zaka, kitu kingine akakichukua akatuficha, mikhyatan fama fawqa, iwe ni sindano kupanda juu, kana ghululan, hiyo itakuwa ni dhulma na khiana ameifanya. Yati bihi yaum alqiyama, siku ya kiyama atakuja nayo. Faqama rajulun aswad min al-ansar kaanni anzuru ilayhi, mtu mmoja katika masahaba ambao ni Ansar, watu wa Madina, alisimama akasema, ya Rasulullah iqbal inni amalak. Qala wa malak? Qala sami'tuka taqulu kadha wa kadha. Akasema, ya Rasulullah, pokea kutoka kwangu amali yako ulionituma au kazi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini unasema maneno hayo? Yani kama kwamba huyu sahaba inawezekana labda kulikuwa kuna mapungufu fulani katika kazi aliyopewa. Kwa hiyo kama alikuwa anaomba udhuru mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na anaomba asamehewe, apokelewe kile ambacho amekifanya. Faqala ya Rasulullah iqbal anni amalak. Qala wa ma laka? Qala sami'tuka taqulu kadha wa kadha, nimekusikia unasema hivi na hivi. Qala wa ana aquluhu al'an, na mimi ninasema tena maneno hayo, ninarejea tena.
Man istamalnahu ala amalin falyaji'u biqalilihi wa kathiri, yoyote ambaye tutamtumia afanye kazi fulani tukampa kazi aifanye, aje na kichache na kingi chake, yani asichukue akajimegea. Yeye kapewa kama ni kazi, mtu ameaminiwa, kwa hiyo aifanye ile kazi kwa ukamilifu na uaminifu wa hali ya juu, asifanye lolote kinyume na makubaliano. Fama utiya minhu akhadh wa ma nuhiya anhu intaha, alete kila alichopewa. Akifika hapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataamua yeye atakachopewa atachukua, atakachokatazwa akatazike. Kwa maana ya kuwa wewe usijichukulie huku ukajitengenezea mazingira ya rushwa. Hata tunasikia katika zama zetu hizi za miaka yetu iliyokuwa nayo, kuna uwajibikaji wa watendaji, watumishi wa kiserikali mfano wanatajwa watu kama hao, na kunatajwa maadili ya kazi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimechukuliwa vinatumika zama hizi, vilikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vimeanza kufunzwa mapema ili kumzuia mwanadamu kusiwepo njia hata ya kupokea rushwa, kwa sababu ikiwa mtu atapewa, nafsi ya mwanadamu akipewa, kwa hiyo hata kama ilikuwa kuna mambo magumu ya kukudai wewe, kwa hiyo anafanya nini? Anashusha kile kiwango cha madai, kwa sababu yeye sikishapata chake. Malizie na hadithi ya Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Khaybar aqbala nafarun min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu, baada ya vita vya Khaybar masahaba walikuwa wamekaa wakawa wanazungumza, wengine wanasema fulani amekufa shahidi, fulani amekufa shahidi, fulanun shahidun wa fulanun shahidun, hatta marru ala rajulin, mpaka mazungumzo yao yakamzungumza mtu mmoja, faqalu fulanun shahid. Mtume swalla sallam anawasikia walipomtaja mtu huyo akasema ni shahidi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kalla inni raaituhu fi an-nar. Mtume swalla sallam akasema hapana, hakika mimi nimemwona yumo motoni. Fi burdatin ghallaha, kuna guo tu zuri la kuvaa juu kama burda au shali. Ghallaha, ameliiba, amelifanyia khiana, amelichukua kinyume na maamrisho. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Kwa hiyo tunachojifunza kikubwa kuwa watu wasidharau haki za watu. Unaweza ukachukua haki ambayo wewe unaiona kama ni ndogo, lakini ikaporomosha amali zako zote. Hilo ni suala ambalo la kuzingatiwa sana. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uaminifu, atujalie kwa watu wa kweli. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.